Taarifa ya sherehe za KCPE. Ikiwa siku ya pili baada ya matokeo ya mtihani wa kitaifa wa darasa la nane kutangazwa jana na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha, shule mbalimbali humu nchini ambazo zilifanya vyema zimeendelea kusherehekea matokeo bora. Shule ya msingi ya Rebi Peter iliyo katika eneo la Kahawa West ni miongoni mwa shule zilizotia fora. Mwanahabari wetu Njami Kiboi anatukunjulia jamvi la taarifa zetu.
Muziki na densi ndizo zilizosheheni katika shule ya msingi ya Rebi Peter eneo la Kahawa West, huku wanafunzi pamoja na walimu wakijumuika kusherehekea matokeo bora ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 mwaka 2019. Waliofanya vyema wakionyesha furaha zao, kila mmoja akiwa amebeba karatasi ambayo alama zake zilikuwa zimenakiliwa.
I got 391. I'm happy, and that is what I was expecting. What I can tell the class 7s is that class 8 is not hard. You just need to, above all, put God first, then take your studies seriously, and then God will just do his work, because you cannot have gone for school more than 11 years, then at the end you fail.
I wasn't really happy to get these marks because I expected more than these marks. And so my parents, they're somehow sad because they expected me to do more than this, because this year I wanted to break the record of last year, 434.
Akizungumza wakati wa sherehe hizo, msimamizi wa shule hiyo Sarah Wanja amedokeza kuwa nidhamu ya wanafunzi na kujituma kwao ndio siri ya matokeo bora.
We were able to actually get our first child with the 426, who actually did us very good. He actually made us very proud. And as we are talking now, the school has performed better than last year. Bearing in mind, country-wise, marks has gone down this year. Last year we produced 434 as our first child, who was also number 1 in Kiswahili nationally.
Aidha, akizungumzia mtaala mpya amekariri kwamba shule yake inaunga mkono Wizara ya Elimu pamoja na serikali, huku akisema kwamba shule ya Rebi Peter iko tayari kuendeleza masomo kupitia mfumo huu.
As even we will come grade 4, we have no stress. We have got very good trained teachers who are ready to take the tax. And we, the Rebi Peter School, we are ready to really support our government. So we shall continue implementing and doing as required by the government of Kenya.
Kwa upande wake, naibu mwalimu mkuu shule ya Rebi Peter Paul Nagabo hana budi la kumshukuru Mola kwa matokeo ya mwaka huu, huku akisema kwamba matokeo ya mwaka huu ni ya kufurahisha akilinganisha na yale ya mwaka jana.
Nina furaha kubwa sana kwa ajili ya matokeo ambayo yametokea wakati huu. Actually ni Mungu amefanya, manake ukilinganisha matokeo ya mwaka huu na mwaka jana, matokeo ya mwaka huu ni mazuri zaidi. Licha ya kwamba mwaka jana tulipata 434, this year tuko na 426, lakini ukiangalia wanafunzi jinsi wamepita mwaka huu wamefanya vizuri sana.
Sherehe hizi zinaendelea kushuhudiwa siku moja tu baada ya waziri wa elimu nchini Profesa George Magoha kutangaza rasmi matokeo ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 ya mwaka 2019 siku 18 tu baada ya kukamilika kwa mtihani huo, huku wa kwanza kote nchini akiongoza kwa alama 440. Huku shule ambazo zilifanya vyema katika mtihani wa darasa la 8 kote nchini zikiendelea kusherehekea matokeo bora. Changamoto sasa ni kwa serikali iwapo inaweza kutimiza ahadi yake ya sajili ya 100% wanafunzi kujiunga na shule za upili kote nchini. Njama Kiboi, KUTV.